Mengi yaliyofanywa na rais wetu, yaliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia yaliyofanywa na mbunge wetu wa jimbo la Mbozi pamoja na mbunge wetu wa viti maalum katika mkoa wetu wa Songwe. Ndugu zangu, tumekusanywa leo hapa na Mheshimiwa Mwenisongole, Mheshimiwa mbunge kijana mahiri, rafiki yangu pia, ni miongoni mwa wabunge ambao mimi nawafuatilia sana, hasa pale bungeni. Unauwakilisha vizuri mkoa wa Songwe, unaliwakilisha vizuri jimbo la Mbozi, hasa kwa hoja zako mahususi zinazohusiana moja kwa moja na changamoto za wananchi wako. Lakini kubwa kuliko yote, zipo hoja za kitaifa ambazo nimezishuhudia mimi mwenyewe na ulivyoziibua zilishika kasi kweli kweli. Naomba nitumie nafasi hii kukupongeza sana. Umeeleza mambo mengi yaliyofanywa katika kipindi chako, lakini pia ukasema kwamba kuna maneno maneno. Huu ni muda wa maneno na siasa ni mchezo wa maneno, na wakati wa maneno ni huu. Lakini Waswahili husema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Leo tumekuja kukabidhi vifaa tiba vya zaidi ya milioni 26, fedha ambazo zimetoka mfukoni mwako, fedha za watoto wako. Ukasema hapana, mimi mtoto wa askofu sijaumbwa na kulelewa na uchoyo. Hii fedha lazima itumiwe na wananchi wangu wa Mbozi na sio jimbo la Mbozi. Ameeleza dasi kwamba kituo hiki cha afya kinawahudumia wananchi ambao wanatoka nje ya jimbo la Mbozi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikupongeze sana. Nimesikiliza vizuri kwamba tulikuwa na kituo kimoja tu hiki cha Isese, lakini hivi ninavyozungumza na ninyi, vituo ambavyo vimekwisha jengwa, vingine vipo kwenye hatua ya kukamilika, vingine vipo kwenye mchakato wa kuanza ujenzi. Tutakuwa na vituo vya afya kwenye jimbo hili zaidi ya 6. Si kazi ndogo, ni kumpata mwakilishi makini na mahiri ambaye kwa kweli ana nia ya dhati ya kuwatetea na kuwapigania wananchi wake. Nimemsikiliza vizuri juu ya vifaa tutakavyokabidhi hapa: mashuka 16, neti 240, mashuka 160, neti 240, vitanda 20, meza 7, makabati au loka 14, na hii vitanda vya kujifungulia 10 vyenye thamani ya shilingi milioni 26. Mheshimiwa Mwenisongole, nirudie tena kukupongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Muda si mrefu matokeo ya haya yataonekana. Tunahesabu miezi sasa. Wananchi hawa wanajua wanachokifanya. Mimi sitaki kusema. Kwa kufanya haya ni kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo.